Late tumekuwa tukiona drama nyingi sana katika mitandao. Mke wako wa kwanza, mke wa pili, inasemekana kwamba umetenga watoto wako. Nimekuita katika studio ili uweze kuweka wazi. What is the story?
Okay.
Ndio.
Wacha nianze na kusema hivi. Mimi sina wake wawili.
Okay.
Mimi niko na mke mmoja anaitwa Mama Daisy Ano Irimu.
Okay.
Na niko Tumeoana kwa 18 years.
Mmeoana kwa muda gani? Okay.
Tulioana tukiwa kama watoto hivi. Kwa sababu tulikuwa tumetoka tu college.
Okay.
Na sina mke mwingine.
Okay.
Kwa hivyo kusema ati mke mmoja, mke wa pili, mke wa tatu, hiyo ningetaka kurekebisha.
Ndio.
Nafikiri unaweza niuliza hiyo swali ingine iambatane na vile sasa ningetaka kujibu.
Okay. Mke ni mmoja. Mama Daisy. Okay. Tumeweza kuona kwa vyombo vya habari, kwa mitandao kwamba kuna mwanamke anasema kwamba mliweza kupata mtoto naye na umemtenga na umetenga pia mtoto wako. Kwa ufupi anakuita deadbeat. Yes.
Hiyo si ukweli.
Okay.
Acha niseme hivyo. Deadbeat kulingana na mimi ni yule mtu amezaa mtoto na hamsaidii hata kama ni wa nje.
Okay.
Mimi kwanza wale watoto naambiwa niko na wao si mmoja, ni wawili, kwa sababu ni mapacha.
Okay.
Mwenye kutokea alisema ni mapacha. Na hiyo
Huyu ni nani lakini anajitokeza?
ndipo tunaelekea.
Okay.
Si alikuja na akasema mpaka jina yake kwa mitandao. Na vile ningetaka kuhimiza ni ya kwamba hiyo kitu ilifanyika na hao watoto wakakuja.
Okay. Ndio.
Na tangu walipokuja sijui siku hata moja nishawahi waachilia. Na kama ulisikia vile nilisema ya kwamba niliulizwa, unajua huyu mama? Nikasema mimi namjua. Na vile nasema mambo ya watoto ni ukweli, nikasema ni ukweli.
Ndio.
Na nasema huwasaidii. Hapo ndipo nilichange lugha nikasema mimi vile najua nimekuwa nikitake all responsibilities. Na kama kuna kitu ingine anaweza sema yeye mwenyewe.
Ndio. Mwenyewe.
Tunasikizana kwa sababu iliposikika na ikasemekana hawa ni wako, na mimi najua hivi alisema nilifanya. So mimi nikasema mimi hata kama nilimkosea Mungu wangu siwezi kuongeza dhambi juu ya dhambi ingine kwa kukua kwa kukana na kwa kusema sitawasaidia.
Na kudanganya na kukana watoto wako. Okay.
So nimekuwa nikiwasaidia, na what happened ni is a wrong story.
Okay. Okay. We are coming back there.
Yes.
Tunataka kujua what happened, ilikuwaje ukatoka nje ya ndoa yako, licha kwamba wewe ni Mkristo na unaishi katika maadili za Kikristo, na utatuelezea tu vizuri uhusiano wako sasa hivi na baby mama Rose Wanjiru uko vipi?
Sawa. Okay.
Okay.
Da pole.
Eish, okay. SMS niko naye Ben Githae leo katika Ilikuwaje. Ben, tukirudi tu kwa mazungumzo, unasema ulikuwa katika ndoa yako kwa muda wa miaka 18. Ulianza uhusiano wa kimapenzi nje ya ndoa yako mwaka gani? Na ni nini kilikusukuma ukatoka nje ya ndoa yako?
Well, acha niseme hivi. Kusema ati nilianza mwaka gani ati kutoka nje ya ndoa, siwezi ati nikasema ni huu mwaka ama ni ule mwingine. Lakini wacha niseme nilitoka, niliteleza.
Ukatele? Okay. Wanaume ni wale wale. Unasikia iko swali yangu vile imekwepwa.
Kwa sababu ukisema ni mwaka mgani ni kusema nimekuwa sasa huko.
Ndio tabia. Okay. Uliteleza, unakiri wazi uliteleza.
Niliteleza.
Okay. So wewe ulikwenda kumwambia mke wako kitu kilichofanyika, ama ilibidi umwambie mke wako baada ya baby mama kuja hadharani na kusema kwamba mlikuwa na watoto pamoja?
Okay, wacha niseme hiyo issue ya kama kumekuwa na hiyo msukumano mpaka ifike hapo, ilikuwa kwa miaka, si kwa miezi.
So mke wangu alijua kitambo na ikaleta ma issues kwa at family level, na ilipoleta ma issues zingine tukatatua, zingine tukakaa na zingine tukaamua kuishi naye.
Okay.
Lakini hapa sasa baby mama alitokea ni si ni hiyo kwa miezi like, alitokea publicly, but kulikuwa na threats na zile tunaweza sema intimidations. Unajua kuna kale ka story ka jamaa alikuwa amekula kuku ya mzungu na kuna jamaa mwingine aliona alikuwa anamwambia kama hutafanya hivi nitaambia mzungu ulikula kuku. So nilikuwa kwa hiyo situation. So baadaye kidogo hizo threats zao zikawa implemented na ndipo sasa na nyinyi mkajua. But at family level kulikuwa kunajulikana.
Nikuulize tu ni kwamba baby mama Rose Wanjiru anasema kwamba mlikuwa kuhusiana kwa miaka 5 na baada ya kukujulisha kwamba ni mjamzito ulikuwa unamuhimiza atoe ule ujauzito. Je, ni kweli ama ni madai tu?
Hiyo naweza ita madai kwa sababu uhusiano ni wakati mko pamoja. In fact ni wakati unaweza sema you have a partner. Unaweza sema hivyo. But issue ya kupatana ndio ilikuwa ni hiyo miaka 5.
Okay. Kwa kawaida inasemekana kwamba mwanamume atoki nje ya ndoa kama hakuna msukumo. Kulikuwa na msukumo gani katika ndoa yako?
Kwa kawaida wale husema hivyo huwa anakosea. Kwa sababu naweza kuwa hata umekaa
Yani, if you're in a happy marriage, where will you go out?
Even when you are in a happy marriage na wewe ni mwanaume especially hao wanaume wa Kikuyu, acha niseme hivyo, huwa tu mnaangalia tu kwa kona kwa kona kwa kona, but hivyo si kusema hupendi mke wako, unampenda sana. So siwezi sema ati msukumo ati kwa familia yangu kulikuwa na issue
Was there a vacuum?
ili niende nje. Wacha ni confess tu niseme ilikuwa ni tabia baya.
Ndio.
Ni msukumo tu wa tabia baya ulinisukuma. Lakini si ati kusema ati tulikuwa tuko na mvutano, but I think after kukakaa kidogo mivutano hiyo huwa inasemekana ndipo ikaanzia.
Okay. Sikuelewi. Mvutano kati ya nani? Kati yako na mke wako ama kati yako na baby mama?
Well, let me tell you, mvutano kati yangu na bibi mama si hakuna mahali huwa na ikauntia. Tunaelewana? Si kaunti kwa sababu I don't feel I have any obligation as far as he is concerned, but I have an obligation to take care of the product ile ililetwa na uhusiano wetu.
Okay.
Tunaelewana?
Okay.
But nasema uhusiano wangu na mke wangu kuna mahali ilitingika kidogo kwa sababu ya hizo mambo
Kutokea.
kutokea. Nafikiri, nadhani sasa nimekuelezea vizuri.
Umenielezea vizuri. Uhusiano wa mke wako na wale watoto wako ambao ulipata na baby mama uko vipi? Je, wanawatembelea nyumbani?
Sasa hakuna mahali wanakujia kwa sababu they have their own life.
Okay. Okay.
Mimi na familia yangu we have our own life.
Unawatembelea lakini watoto wako?
Watoto wangu ni let me tell you, na nikwambie kitu moja. Kisheria niko na jukumu, na as a responsible dad niko na jukumu ya kuwalea na kuwafanyia ile inastahili.
Okay.
Lakini hakuna mahali kumewekwa mikakati ati lazima by this day ukuwe unawaona and by this day usikuwe unawaona. So Hiyo itategemea uhusiano.
Okay. Lakini unaonana na watoto wako?
Sasa unauliza watoto wangu wagani?
Watoto ambao ulipata nje ya ndoa yako.
Hiyo nisha kujibu na nimekwambia vizuri.
Okay. Ni kulingana na sheria, ni haki yako.
Responsibility yangu ni kuwalisha na kuwalea.
Okay.
Ikifika ni kuwatembelea, hiyo ni kwa hiari. So ukinisukuma kama naenda, ni kama unataka niwe naenda.
Okay. Ben Githae ndani ya studio anasema ni jukumu lake kuhakikisha watoto wake wanakula, wanavaa vizuri, lakini hapo kwa kutembeleana
Wanakula, wanavaa vizuri. Inategemea uhusiano.
unategemea uhusiano. Unategemea uhusiano na nani? Na mama, baby mama ama na watoto?
Unajua hao watoto ni wachanga, wako innocent.
Miaka mingapi?
Fikiri ni 3 sasa, wako innocent.
Okay.
Unaona? So itafika mahali hata naweza wapigia simu nauliza mko wapi?
Lakini wanakujua kama baba.
Sasa hiyo sijui, unaona ni wachanga. Sasa hiyo ni wachanga. Lakini vile nasema na insist niko na jukumu ya kuwalea na kuwalisha.
Okay.
Hiyo ni jukumu yangu, na in fact kama sifanyi hivyo sheria hata inastahili ni makosa.
Ni makosa. Ni makosa.
Kwa hivyo ndipo nilikuwa na kukosea wakati uliniambia kama mimi ni deadbeat.
Itakuwa ni kinyume cha sheria.
Deadbeat ni kusema you don't take care of.
You do not take care of your children. Okay. Introducing tabia mbaya.
Nilijua tu hiyo utaisukuma.
Tumesema mwenyewe ulikuwa katika hali gani?
Tabia mbaya.
Ukifanya nini?
Si ni hivyo tu hiyo tabia mbaya.
Je.
You know, kuna ile neema Mungu hupatia mtu. Na especially hata wakati uko down, kuna ile the inner nguvu ya ndani, inner strength inakusukuma.
Yes. Inner strength. Okay.
Na wakati tu uko genuine with yourself na unakuja mbele ya watu unawaambia mimi niliteleza.
Niliteleza.
Kwa hivyo sasa mnataka niende nichukue kitanzi nijinyonge, ama sasa mnataka nifanye nini? Na mimi nimekuja nikawaambia mimi niliteleza.
Okay. Okay.
So hiyo nguvu ya uko genuine kwako mwenyewe na kwa watu ndio sana sana huwa inanipa strength.
Okay.
Yeah.
Okay. Wanasema katika ndoa ama katika mahusiano, when the trust is broken, it's broken. You can never, take it back, bring it back. Wewe na mke wako mko vipi sasa hivi hapo kwa kuaminiana? Anakuamini? Is it ndoa yenu iko tofauti sasa hivi?
Well, lazima niseme iko tofauti kwa sababu kuna hizo mambo zilitendeka na kwa kweli zilimuaffect.
Ndio. Okay.
Nikisema hazikumuaffect nadanganyana mbele ya national radio. Kwa hivyo things are ilimuaffect, si unaona tu, unaona emotionally huyu mtu ni affected.
Ilimuaffect vipi? Emotionally?
Kwa hivyo siwezi sema ati tuko vile tulikuwa, but we are managing na tunajisukuma.
Okay.
So kama kutakuwa na next,
What are you doing different to redeem yourself?
to redeem myself, hakuna kitu ati tofauti nafanya.
Mwanaume akishasema pole ni pole.
Kwa sababu mimi nakwambia mimi nilisema pole, nikakuja nikasema nimeteleza, siwezi
Kuna zawadi zozote ulizonunua, tabia ulibadilisha, pengine kama ulikuwa unafika kuchelewa, unarudi nyumbani mapema?
hizo sasa unaongea hizo zote najaribu, lakini bado naona hajafika mahali ya kusema wewe sasa umekuwa mtu mzuri.
Yes. Yes. Okay. Okay.
So nafikiri bado niko kwa ile kujaribiwa kuonekana mimi naenda na mienendo ambayo imekaa namna gani.
Okay. Okay. Kwa hivyo unasema mpaka sasa ni how many months later baada ya history kutoka?
Baada ya hii story later, si saa hii ni 2 months.
2 months. Okay. Give her time.
Lakini kuna kitu nilikwambia kwake si 2 months. Amekaa naye sasa kwa muda.
Okay.
So lakini pale ilitokea sasa kwa media, ilifika mahali ikamumaliza sana.
Okay.
Lakini amekaa naye sasa kwa muda.
Okay.
Juu ilifika mahali hata ikafikia wazazi wangu, ikafikia watu wetu, familia yangu. But what I can say, support ya familia, mimi nimekuwa naye sana.
Familia gani? Your nuclear family ama extended?
My extended family wamesimama na mimi sana sana sana,
Okay. Wamekurekebisha ma unajua familia, Ben Githae, you're a star.
wamenirekebisha.
You're a star. So wakati mwingine
Unajua ikifika home hakuna ustaa uko wewe, wanakuona kama kale katoto kao.
Okay. Kuna wakati mwingine wazazi wanajisahau kwa sababu una pesa, uko na umaarufu, so hawakuleti kwa laini vizuri.
Hapana, hapana, mimi wameni chasten, wameni rebuke pale kuna stahili, lakini pale inastahili wasimame na wewe kama mtoto wao, wamesimama na mimi kabisa.
Okay. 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 Okay, Ben Githae ndani ya studio. Ben, watoto wako from your wife ni wana umri gani?
Ni wakubwa kwa sababu mmoja sasa ameingia university, kwa mwingine yuko class 7.
Miaka mingapi? Okay. Ni wazi kwamba wako katika mitandao na wanasoma. Ilikuwaje? Umewaambia nini? Walikuuliza, waliketi chini na kuambia, "Daddy, what is this?"
Vile nilikwambia hiyo story wamekaa naye kwa muda.
Okay. So walikuwa tayari washajua. Hata
Ashajua, so wako strong. Hata ni wao walikuwa, wakati nilikuwa nimeenda down sana, na wao walikuwa wananipatia nguvu, ananiambia, "Dad, be strong."
How low did you go?
Yeah, I was very low. Na hata story yenyewe haikunifanya niwe low, but participants walinifanya niwe low kidogo, kwa sababu wahusika wa kuileta kwa media wengi, wengi walikuwa ni watu ambao ni wananihusu sana, very close to me, very close colleagues, close friends, na kwa ile inaitwa intelligence walikuwa wamehusika kiasi, so nikaona wamenibetray, nilisalitiwa.
Okay. Oh. Okay. Ulisalitiwa.
So the whole story nilikuwa najua wakati mmoja kuna wakati itatokea.
Ilikuwaje? Ni kwamba ulikuwa unaandamana na marafiki zako pamoja na mpango wako wa kando kwamba wamejua siri zako zote?
Hapana, nilikwambia, nilikupatia example ya nini, ya yule kijana aliajiriwa na mzungu akakula kuku yake na akaanza akaonwa na mwingine. Sasa akaanza kumwambia, kama hunipatii 5,000 nitakusema kwa mzungu, kama hunioshei nguo nitakustaki kwa mzungu.
Okay.
Ile time nilijua hii story itakuja itokee ni wakati nilikuwa nimnaona hizo threats, if you don't do this nitaenda kwa media from the baby mama.
From the baby mama. Okay.
Kama hunifanyii hivi nitaenda mpaka kwenu nyumbani. Kama hunifanyii hivi nitaenda ni kwa wasanii.
Okay.
Kama hunifanyii hivi nitaenda kwa
Alikuwa anaitisha nini? Pesa?
mambo mengi. Kama hunifanyii hivi nitaenda mpaka pale una perform nifanye drama fulani. So nilijua one day one time, kwa sababu mtu ambaye ako na msukumo wa kukufanyia kitu naiona, unaona, mimi naona msukumo wako unataka hii show ikuwe poa.
But let me ask you, Ben, eh? Sorry na kukatiza. Nikuulize tu, mtu ambaye mlipendana kwa muda mpaka mkapata watoto, ilifikaje mpaka ameshika chuki, ana chuki na wewe namna hii?
Unajua, let me sasa hapo umepotea kidogo.
Nirudishe, naomba.
Acha nikurudishe.
Sitaki kuwa na tabia mbaya, nirudishe.
Acha nikurudishe. Si tulikuja hapa tuongee na tuongee bila kuficha.
Kabisa. Kabisa.
Kuna kitu nilisema nilikuwa kwa tabia baya. And nikasema kulikuwa na issues. Na hiyo swali uliniuliza kama kulikuwa na issues at family level. Zilikuwa. So mimi wakati nilipoenda, hata nilikuwa nimeenda kwa party fulani nini nini, nikajipata kwa tabia baya.
Okay.
It was not out of love. It was out of lust.
Okay. Okay.
Tunaelewana?
Absolutely.
So there is the issue of love and lust. Tunaelewana? So mimi nilijipata lustfully kwa hiyo mambo kwa yeye. So kusema ati maybe tulikuwa in a relationship, that is another different thing.
Okay. Okay.
Because hata kuna issues
Now it's clear.
sitaki kutumia hiyo neno kwa sababu si poa, but kuna issues zile watu huwa anasema a one night stand.
Okay. So it was a one night stand.
Sitaki ninasema siwezi nitake nitumie hiyo lugha, but nataka kuseparate the word lust from the word love.
Okay. Okay. Okay.
It was not out of love.
Okay. Wow.
Yeah. Nilijipata.
Kwa one night stand.
Yeah.
Wow. Ben Githae ndani ya studio, sema nasi. Oh my God, imesalia 9 minutes tumalize show. Wow, you're that interesting. Massawe, the show is so nice how Ben has explained it on point. Sherin Joffrey, asante sana. Faith Kirimi anasema tabia mbaya really, na ameweka emojis, anacheka naanguka. I love vile unampa hot questions. Tyson Okoti, really? Do you feel like nimekusukuma sana?
Nikwambia I was expecting.
Okay. Magumba Mose Fan Fan unasema gotea Ben sana, mwambie mimi ni shabiki wake mkubwa sana. Massawe ni mwanadamu na napenda jinsi ambavyo amesema wazi kwamba aliteleza. So who are we to judge him? Wangeti Kabiu, Cowgirl Enoch Mandila, asante sana. Massawe, mwambie Ben Githae tuwe methali. Okay, rudia swali.
Mwenda pole.
Mwenda pole dash, jaza pengo, tuma ujumbe wako kwa 40579 kwa nafasi ya kujishindia shilingi 5,000. Swali limetoka kwa mgeni, kwa hivyo kazi kwako. 40579 nambari yangu ya SMS. Tukimalizia tu mada, mahojiano, Ben Githae. Ni wazi kwamba wewe ni Mkristo.
Yes.
Okay. Ni safari yako kwanza kuteleza?
Well, let me tell you. Kuteleza sio usinzi. Kuteleza ni mambo mingi. Kwa sababu ukidanganyana na wewe ni Mkristo, umeteleza.
Umeteleza.
Kwa hivyo kwa njia mingi, sio ya usinzi tu peke yake, nishawahi teleza mara mingi.
Ndio.
Na vile ningetaka kusema ni ya kwamba siwezi ati huwa nateleza na then natubu na nini, lakini ni Biblia inasema kama wewe ukisema wewe si mwenye dhambi, unadanganyana na hata unafanya Mungu kuwa muongo.
Ndio. Kweli.
Kwa hivyo mimi ni mwenye dhambi ambaye hutubu na hukili na hu accept wakati nimeteleza.
Okay. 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 Kanisa lako ambalo unakwenda kila Jumapili mara kwa mara, walichukulia vipi hili swala?
Unajua kuna kitu inaitwa divided and mixed reactions. Kwa hivyo naweza sema ni hivyo. Kuna wale watu tu wangetaka tu kukujaji na hao hawakosekani, na kuna wale watu wanaenda tu kukuvuruta usikike uko chini, hao hawakosekani, na wale wangetaka usimame uwe na nguvu na uendelee na safari, bado ndio wako wengi.
Okay. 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 Tupokee simu wasije wakasema niko mchoyo na mgeni wangu.
Sawa.
Saila haraka haraka nusu sekunde.
Oh, Masai, ningependa kuuliza Ben Githae alituangusha sisi kama Wakristo kuingia kwa siasa kidogo, aliniangusha kuingia Jubilee na mimi nilikuwa mfasi wake.
Okay.
Utakwenda kujibiwa. Maika, mambo vipi?
Poa sana Massawe.
Niambie.
Ningependa kuuliza Beni swali moja tu. Nataka tu anifafanulie vizuri juu mimi na yeye tunaomba Mungu mmoja. Sasa nataka niambie saa hivi vile yako hivyo, yeye na uhusiano wake na Mungu uko kivipi?
Okay. Utakwenda kujibiwa Sara. Hello. Sara. Sara amenyamaza. Philip ukiwa Kajiado, what's not happening? Hello. Kimani ukiwa Ruiru.
Okay, Massawe, nilikuwa nataka kuuliza.
Yes.
Kuna wakati rais alikuwa kwa maisha ya Kamaru na akaalika wanamuziki wa Mount Kenya State House. Hawakuenda. So nilikuwa nataka kujua kidhani yake sawa, what happened?
Okay, what happened?
Thank you.
Ilikuwaje?
Nianze na zote.
Anza na ya mwisho.
Nianze na ya mwisho.
Yes.
Hiyo mambo ya State House ni mimi nilisimama nikaomba rais
Yes.
apatane na wasanii ili waongee na wakule.
Ndio. Okay.
But tulipokuwa tunatoka kwa mzee Kamaru, kila mtu alikuwa angetaka kusikika ni yeye amehusika.
Ndio.
Kwa hivyo watu wakatoka na list zao, huyu na yeye na list yake, huyu na list yake, na ikafika mahali sasa wakaanza kusema kuna wale maselebu ati wanajitenga ili waende wao wenyewe.
Okay. Okay.
So kwanza ikasimama hivyo kwa sababu State House Kiraithe alikuja, government spokesman, akaweza akasema kwa TV zote State House haiwezi ika host hao wasanii wote, tuseme 30,000 huko nini, kutatumiwa department ya culture ili waalikwe, na sijapata habari ya kwamba tumealikwa.
Okay. Yes. Okay. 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 Uhusiano wako na Mungu uko vipi? Ndivyo msikilizaji mmoja anauliza Maika kama.
Hiyo ni swali mzuri sana, naweza sema hivyo, kwa sababu uhusiano wa Mungu wangu na Mungu nasema ni mzuri.
Okay.
Mungu anapenda watu sana, wale ambao wananyenyekea, wanakubali wamefanya makosa na inaitwaje, wanaomba msamaha na forgiveness.
Msamaha. Okay.
Na at the stage that I am in saa hii ni ile ya kutubu na kuambia Mungu anisaidie nikuwe mtu ambaye amerekebisha.
Katika Ukristo wako ni kitu gani ambacho ni kigumu sana kwako wewe? Ni changamoto gani unapitia kama kuwa mwanamuziki, Mkristo, baba na Bwana?
Hiyo pia nitaweza sema ni swali mzuri sana, ni vile hatuna time. But unajua kuna ile thin line between music as career and music as ministry.
Okay.
Mimi niko kwa hiyo katikati ya hiyo.
Ministry and career.
Mimi hufanya muziki ni msifu Mungu kama huduma.
Okay. Okay. Okay.
Na pia mimi hufanya muziki nilisha watoto wangu, nilipe bili zangu na nifanye mambo ambayo kama wewe uko na talent ambayo imekuleta Radio Jambo, mimi naye leo nimeletwa na muziki.
Okay. Okay. Na ndio kazi unayofanya tu? Yes. Okay.
Na hiyo ndio hukulia, kama vile mkimbiaji hukimbia, kama vile lawyer hukulia yake, na kutofautisha hiyo kwa mashabiki na sana sana kwa Wakristo inakuwa ni vigumu sana.
True. Yes. Yes. Do you perform in clubs?
Huwa inategemea, kwa sababu tuseme kuna hata tuseme Radio Jambo wametengeneza kitu huko na wameniita ni perform, huwa na perform, but in a normal circumstances mimi si mtu wa vilabu.
Okay. Yes. Okay. Yes. Okay. Okay. Only corporate events you'll go.
Au corporate events.
Okay. Msikilizaji mmoja alikuwa anakuuliza kwa nini unaingia siasa, umeimba nyimbo za kisiasa, inakuwaje, ulimwangusha sana.
Well, sisemi alianguka mpaka level gani kwa sababu lazima spirit yako ikue ni nyepesi sana wakati unaangushwa na mambo kama hayo.
Ndio.
Lakini wacha nikwambie kitu mmoja.
Ile life ambayo tuko kwa hii dunia na hata mbinguni is a political life.
Yes.
Mbinguni.